Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na leo tunakwenda kutazama somo lenye kichwa kinachosema Biblia ina kila kitu, ikiwa ni kauli iliyopitiliza, an overstated statement. Biblia ina kila kitu. Hii ni kauli iliyopitiliza au an overstated statement. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Biblia ina kila kitu, an overstated statement au kauli iliyopitiliza. Mkanganyiko katika usomaji wa Biblia, makosa katika kupata tafsiri ya Biblia yanachangiwa na dhana hii potofu kwamba katika Biblia taarifa zote unazoweza kuzihitaji kuendesha maisha yako zinapatikana. Biblia haina vitu vyote. Ni makosa kutafuta taarifa ya kila kitu kutoka kwenye Biblia. Biblia haina hata chembe moja ya elimu ya fedha au uwekezaji. Biblia sio mahususi kwa ajili ya elimu ya uongozi au siasa. Kwa hiyo ni makosa kutafuta elimu ya uongozi kutoka kwenye Biblia. Biblia haina taarifa inayoweza kumsaidia mtu kuwa mjasiriamali au mfanyabiashara mahiri. Hakuna hiki kitu kwenye Biblia. Kwenye Biblia hakuna elimu ya mapishi. Ukitaka kuwa mahiri kwenye kupika, imekupasa kutafuta hii elimu sehemu nyingine. Huwezi kujifunza uhandisi wa aina yoyote ile kwa kutumia Biblia. Huwezi kupata elimu ya siasa kwenye Biblia. Unaweza ukajua kuwa Ibrahimu alikuwa mfugaji mkubwa au Suleiman alikuwa mfanyabiashara kutoka kwenye Biblia, lakini hauwezi kupata ujuzi wa kufanya hayo kupitia Biblia. Kwa hiyo Biblia haiwezi kukufanya mwanasiasa bora. Ukitaka kuwa bora kwenye eneo hili, kuna mahali pa kupata hii elimu na kadhalika. Kwa hiyo uhalisia kwamba huwezi kupata taarifa ya elimu ya kila kitu kutoka kwenye Biblia inafuta ile kauli kwamba Biblia ina kila kitu. Biblia haina kila kitu. Kuna vitu huwezi kuvipata kabisa kwenye Biblia. Ukitaka kutumia Biblia kujifunza aina hiyo ya elimu, utatoka ukiwa umepeleka maarifa ya eneo husika, hivyo kuathiri utendaji kazi wa kwako. Hii ndio sababu watu wengi badala ya kujifunza elimu ya fedha na uwekezaji kutoka kwa wataalamu wa maeneo hayo, wametumia Biblia kutengeneza vifaa vya kiroho kama wanavyoviita kwa ajili ya kubusti biashara fedha zao, kitu ambacho hakiwezi kufanya kazi. Hakuna kitu kinachoitwa kifaa cha kiroho kinaweza kukuza biashara yako. Elimu ya biashara pekee ndio inaweza kufanikisha hili, na hii elimu haipo kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia inatoa elimu gani? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kila andiko anasema lafaa kwa mafundisho au doctrine, kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Elimu ya Biblia imefungwa kwa ajili ya kusudi hili. Tuangalie katika lugha ya Kiingereza mstari huo unavyosema. 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Doctrine ni neno la Kiyunani didaskalia lenye maana ya fundisho, ambayo ni matokeo ya taarifa. Reproof ni neno la Kiyunani elegchos lenye maana ya ushahidi au evidence, proof au conviction. Hili neno limefanana na neno lilotumika hapa katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno bayana au evidence linatoa tafsiri sawa na ile ya kwenye reproof kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 ambao linazungumza kuhusu kazi ya maandiko. Correction ni neno la Kiyunani apanoristoos lenye maana ya kurejesha kwenye usahihi au kuboresha au improve. Instruction ni neno la Kiyunani paideia linalohusisha ujumla wa mafunzo au trainings na elimu kwa watoto. Inahusisha elimu nzima ya makuzi na malezi. Hili neno limetumika maeneo yafuatayo: Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Waibrania sura ya 12 mstari wa 5. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Lakini pia limetumika katika Waibrania sura ya 12 mstari wa 7. Ni kwa ajili ya kurudiwa, mwastahimili kuwa watendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Lakini pia limetumika katika Waibrania sura ya 12 mstari wa 8. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Waibrania sura ya 12 mstari wa 11. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Tumeona maneno matatu yaliyotafsiriwa kama instruction ni waleeni, kurudiwa, marudia na adhabu. Haya yote yametumika katika malezi au makuzi ya watoto. Kwa hiyo maandiko ni kwa ajili ya fundisho au doctrine, ushahidi au reproof, maboresho na malezi au makuzi katika haki. Msisitizo mkubwa upo katika haya yote yanafanyika kwa ajili ya haki au righteousness. Anazungumzia haki ya Mungu inayopatikana kwa nia ya imani katika Kristo. Warumi sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa namna nyingine, hii haki ndiyo inaitwa wokovu. Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kusema maandiko ni kwa ajili ya wokovu na si vinginevyo. Ndio maana huwezi kupata elimu ya kilimo kwenye maandiko. Elimu ya kilimo inapatikana kwenye taasisi za kilimo. Maandiko ni kwa ajili ya wokovu. Mstari unaofuata unamaliza kwa kusema Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. That the man of God may be perfect, thoroughly Finished unto all good works, ili mtu wa Mungu awe kamili, awe amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Mtu wa Mungu amekamilishwa na maandiko. Kwa msingi wa mstari ulioanza, maana yake kila tendo jema ni katika haki au wokovu, sio katika biashara, kilimo, fedha na kadhalika. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Tuliangalia hili neno wakati tunajifunza ukuaji wa kiroho, tuliona kuwa ilikuwa lina maana neno la Mungu au elimu ya Kristo. Elimu ya wokovu ndio kitu pekee kinachopatikana kwenye maandiko au Biblia, si vinginevyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari za wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa na kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale walio wahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo haya malaika wanatamani kuyachungulia. Amen. Naamini umebarikiwa. Ungana na ibada za kanisa la Grace and Truth International Church kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana. Kanisa la Grace and Truth International Church liko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, opposite na Mbweni Plaza. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church. Wasiliana naye kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.